Uhasama wa kijamii umekuwa kizuizi kikubwa cha maendeleo hususan katika kaunti ya Isiolo ambako jamii huzozana mara kwa mara. Mara nyingi wizi wa mifugo pia hushuhudiwa sehemu hizi na kuhatarisha maisha ya wenyeji huku wengine wakipoteza maisha yao. Serikali imelaumiwa pakubwa kwa kulegeza kamba upande wa usalama hususan katika sehemu hizo kufuatia shambulizi la siku ya Jumanne wiki iliyopita ambapo watu 5 walifariki. Wakazi sasa wametoweka makwao wakihofia mashambulizi zaidi. Mary Kilobi ana zaidi.
Ni mizozo ambayo imeshuhudiwa kwa miaka mingi, visa kama hivi vya kuwazika wapendwa wao vikiwa si vigeni. Kisa na maana, ubishi mkali kuhusu malisho na maji. Wiki iliyopita watu 5 waliuawa kufuatia ufyatuliaji wa risasi katika eneo la chemichemi ya maji la Atan. Mbali na watano hao, watu wengine 9 walipata majeraha mabaya ya risasi. Mashambulizi haya yamezua hofu miongoni mwa wakazi wa vijiji vya Loluku, Atan na Arimet, wengi wakihama kwa hofu ya mashambulizi zaidi. Wakazi hawa sasa wamepiga kambi katika eneo la Ngaremara kwenye mpaka wa kaunti ya Isiolo na Meru.
Sasa tulikimbia tukua ushi. Jamani, serikali kuja kutusaidia hapo, akasema na wapi ukweli. Hiyo wakati ukweli hakuna, tukaenda. Kitambo hiyo mambo imeisha. Watu wetu tena wameoa. Hebu ona vitu tumekulia naye. Sufuria ndio hii, nguo ndio. Hebu ona hii sufuria vile tunaoga naye ni nguo. Tangu lini mtu anasafisha na nguo ni sufuria ile anakuliwa ni chakula?
Hali hii imelemaza pakubwa masomo ya watoto wao na sasa wanalazimika kuwachunga mifugo. Huku haya yakijiri, mmoja kati ya watu 5 waliouawa katika shambulizi la siku ya Jumanne amezikwa. Katika mazishi hayo, viongozi wa eneo hilo waliilaumu serikali pakubwa.
Raia wameweza kutoa habari kwamba huyu ndio ako na hiyo mali, na pia wameweza kupeana majina na hata machifu wanajua, lakini county commissioner hayuko tayari kufanyia watu Isiolo kazi kwa sababu hakuji kabisa na kusema hii nimekataa, wale ambao wamehusika washikwe.
Ingawa ndoto ya kaunti ya Isiolo ni kuwa miongoni mwa kaunti zinazoongoza katika kuwavutia watalii nchini, ndoto hiyo ya ruwaza ya mwaka 2030 huenda ikakosa kutimia iwapo idara za usalama hazitatilia maanani ukomeshaji wa vita vya kijamii. Juhudi za wananchi vile vile zikihitajika kukomesha uhasama huo, ikizingatiwa kuwa hii si mara ya kwanza kwa mashambulizi kama haya kutekelezwa. Mary Kilobi, KTN Leo.